In this service.
Nimekuja katika maisha yako.
If I hear your amen, you are the first to carry the grace.
Nikisikia amen yako basi,
If I hear your amen, you are the first to carry the grace.
nikisikia neema yako ndio utabeba hiyo neema.
If I hear your amen, you are the first to carry the grace.
Nikisikia amen yako utabeba hiyo neema.
I want you to take this level note. Write them down. Write them down.
Nataka uandike haya chini.
Write them down.
Nataka uandike haya.
Write them down. Write this note down. Note.
Nataka uandike haya chini.
There are things you need to take note of as we talk about grace briefly.
Kuna haya itakana uandike. Tunapoongea kuhusu neema, ya kwanza,
Number one, the mystery of the kingdom of God at the super access to your supernatural breakthrough in life and destiny.
mambo ya Mungu ambaye haonekani ndiyo mambo ambayo yanakusukuma kwa neema kwa zile vitu ambayo ni zaidi.
Mystery is a hidden secret.
Ni jambo ambalo limefichwa.
And the kingdom of God is the kingdom of mystery.
Ufalme wa Mungu ni mambo ya maficho.
And any mystery that is available to you, believed and engaged,
Na maficho ambayo yanapatikana kwako ama unayapata iamini yanakupeleka katika nafasi nyingine.
takes you to another level in life and destiny. We have people that have this mystery of tithe.
Kuna wale watu ambao kuna maficho ya wakati
Anything that comes to them,
ambayo yanakuja kwa mikono yao,
if they don't remove the tithe, they won't spend from it.
wasipotoa saka fungu la kumi.
We have people that know the mystery of praise.
Kuna wale watu ambao wanajua maficho ya kusifu,
Even in pain, when you ask them, how are you?
wakati wanaimba
The first thing you hear from them, thanks to God.
wakati wanasema unasikia kwao kusema asante, wanasema nashukuru Mungu, wanaambia naambia Mungu tunapatia utukufu, na wanajua maficho haya
We give God praise. We give God glory. And they know this mystery. They are engaged with it. They are changing life on daily basis.
wanahusishwa nayo yanabadilisha maisha yao kila siku.
We have people that know the mystery of prayers.
Kuna wale watu wanajua kuomba
Because grace multiply on the altar of prayers.
kwa sababu neema inaongezeka katika maombi,
They engage with this mystery.
Wanaingia neema
No matter the numbers of the enemies that gathered against them.
hata kama kuna mzunguko wa adui maisha yao.
As they engage the mystery, the enemies lose their ground.
Wanapoomba katika neema ya kuomba, maadui wanakosa mahali pao.
Can somebody shout the mystery of grace?
Mtu aseme the mystery of grace,
And the mystery of grace
maficho ya neema.
is senior among other mystery. 1 Corinthians chapter 2, 6 to 7.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 6 hadi 7
Let's stop at 9.
na tukwame 9.
I will read only verse 9. It says, but as it is written,
Lakini jinsi imeandikwa, macho hayajaona wala sikio
Eye hath not seen, not ear heard, neither have entered into the heart of man
haijaingia katika mioyo ya wanadamu
the things which God hath prepared
vitu ambazo Mungu ameziwawekea wale ambao wanampenda.
for them that love him. How many lovers of God do we have in the house?
Wangapi wanampenda Bwana?
If you love God sincerely,
Kama unampenda Mungu kwa ukweli,
before this year is over, hear this, this is a prophecy for 7 persons.
kabla mwaka huu hujaisha, hii ni nabii wa
Because I am not sent to everybody here, I'm sent to 7.
sio kila mtu, watu saba.
The other time when I came, I told you God sent me to 5.
Mungu wakati alipokuja, Mungu ametuma watu, amemwambia Mungu watu saba.
Today God sent me to 7. Hear me, child of God.
Sikiza mtoto wa Mungu,
If you are among these 7 persons, you are here.
kama wewe ni miongoni mwa watu saba, kwa unabii ambao unatoka kwa neema,
By the matter of grace, before this month of November is over, what you never thought you could accomplish in 10 years, the matter of grace shall deliver them to you.
kabla mwezi huu hujaisha 11, ambayo hukufikiria utamaliza miaka 10, katika mwezi utaikamilisha.
Hey, I'm not hearing your amen. I said the matter of grace will deliver them to you.
Utaikamilisha. Neema ya Mungu.
In the name of Jesus.
Sikia haya.
Number 2, note.
Ya pili,
Number 2. When you understand a mystery,
unapoelewa mambo ya Mungu ambayo imefichwa, amini kwa mambo ya siri ya Mungu
believed in the mystery, and engage in the mystery
na ujiingize ndani ya siri ya Mungu, ikuwe kama tabia yako.
as a lifestyle, you command supernatural breakthrough cheaply.
Ikiwa mazoea yako utaiamuru vitu ambavyo ni zaidi.
Supernatural breakthrough cheaply. Am I communicating?
Ninaongea,
I know of some mystery of the kingdom.
ninajua siri za ufalme wa Mungu.
Last 2-3 weeks ago,
Wiki mbili ama tatu iliyopita,
one of my boy in Switzerland sent me money
kuna kijana mmoja alinitumia pesa
through a lady, a Kenyan woman.
kupitia mtu,
And the woman sat on the money
na huyo ambaye alitumiwa pesa
and refused to My wife called the woman gently
Mke wake alipompigia simu akamwambia,
and said, my husband said, the money that they sent to him through you, you should send it to him.
ile pesa ulitumiwa ni lazima utumie mtu.
The woman started bragging.
Huyo mama akaanza kujisifu.
By the time I catch
Wakati mchungaji alianza kuomba
the mystery of the kingdom,
na siri ya ufalme,
she had no option
hakukuwa na nafasi, lakini kuachilia na kuachilia pesa, na akaanza kupoteza ambazo alikuwa.
than to lose her ground, release what is mine, and began to lose what she had. Can I pray for somebody?
Ninaweza ombea mtu
Whoever that is standing on your promotion, whoever that is standing on your way of breakthrough, today they lose their ground.
ambaye amekalia kuinuka kwako, ambaye amesimama katika njia ya kwako, leo
I said they lose their ground. I said today they shall lose their head. I said today they shall lose their head.
watapoteza vichwa yao, watapoteza vichwa yao.
And what they have been blocking that belongs to you, what they have been holding that belongs to you, by the matter of grace, before you get home from here, it shall be released to you.
Na yale wamezuia ambayo ameshika ambayo ninaweza, kabla hujatoka mahali hapa, itafunguliwa kwako, itaachiliwa kwako, itaachiliwa kwako kwa jina la Yesu.
They shall be released to you. They shall be released to you. In the name of Jesus. Number three, understand that nothing makes great
Ya tatu, elewa hakuna kitu yote ambayo inatengenezwa kuwa kubwa katika dunia hii.
in this world like grace. Greatness is not by power.
Kukua
Greatness is not by knowledge.
mtu wa sifa,
Greatness is not by strength.
kukuwa na ukuu sio
Greatness is not by hard labor.
kwa sababu ya kufanya kazi,
Greatness is not by your smartness.
sio kwa sababu ya kukua mtu, lakini kwa neema ya Mungu.
Only by the grace of God. And you are connected to grace today. And by the matter of grace, where you never thought you could reach, I see Jehovah taking you beyond.
Na kwa sababu ya neema, mahali ulifikiria utafika, ninaona Mungu anakupeleka huko.
I see somebody crossing the boundary of greatness nobody has ever attained in your father's family.
Naona mtu anavuka. Hakuna mtu ambaye ashaifikia.
I see somebody crossing the line of greatness nobody has ever attained in your mother's lineage.
Naona mtu akiinuka. Kama hakuna mtu katika familia yako ashaikuwa mkuu, unainua mkono juu, zungusha mguu wako, tikisa mguu wako na useme
If you are that person, stand on your feet, shake your right leg and shout fire. Shake your right leg and shout fire. Shout hey!
sema hey, sema hey.
Shout hey! My star is rising.
Nyota yangu inaruka, utukufu wangu unainuka, ukuu wangu unainuka.
My glory is rising. My greatness is rising. Ah, shout hey!
Sema hey,
My greatness emerge in today's service.
ukuu wangu unainuka.
Hallelujah. Number four, sit on the heads of your enemy.
Haleluya. Kaa katika namba 4.
Number what now? Number four. The grace of God is one of the vital mystery
Neema ya Mungu ni mambo ya siri ambayo unahitaji
for provoking supernatural breakthrough on earth.
ili kusababisha vitu ambayo ya kiungu katika maisha yako.
If you know you have access
Kama unajua uko na unaweza fikia
to a particular grace
neema fulani
and you engage in it,
na unaihusisha neema hiyo,
you provoke supernatural breakthrough cheaply.
unaiongeza vitu ambazo ni ngumu.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Few weeks ago,
Wiki mbili ambayo ilipita
I looked for the account number of my father, the Lord Pastor Adeboye.
nilitafuta account number ya baba, nilitafuta account number ya Oyedepo,
I looked for the account number of Oyedepo. I looked for the account number of Paul Enenche.
nikatafuta account number ya Paul Enenche.
All our gatekeepers in Nigeria.
Wale wote waanzilishi katika Nigeria baada anatafuta account number zao,
I am still looking for the account numbers because there is a mystery God revealed to me.
sababu kuna siri ya ufalme Mungu alimuonyesha.
I've engaged in this mystery as a lifestyle.
Anapoingiza katika hii siri kama tabia yake,
In the more difficult moment of my life,
katika wakati mgumu maisha yake, anaona siri ya ufalme
I see this mystery speak.